Alama 10 kubwa za Kiyama. Ikianza ya kwanza, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira katika Sahihi Muslim, alama ya kwanza ikianza, ya pili inafuata, ya tatu inafuata, ya nne inafuata, zinakwenda zinafuatana. Alama za Kiyama kubwa 10, namna zilivyo, alivyotolea mfano Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni mfano wa silsila, ni mfano wa cheni. Angalia cheni namna ilivyo, ni mkusanyiko wa tu vipande vipande tumeungana ungana, au mnyororo, vipande vipande vimekwenda vinaungana. Sasa alama ya kwanza ikianza ni sawasawa na ile pingili moja ya mnyororo imeachia na nyingine inafuata. Hiyo hali itakuwa ni siku ya Aljumaa, na siku ya Kiyama ni siku moja, na siku ya Kiyama hakuna usiku, ni mchana tu. Siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha ndani ya Qur'an katika surati Al-Mutaffifina ya kwamba yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, ni siku ambayo watu yakumu, watasimama. Kwa hiyo ni siku ya kisimamo. Ndio ukifika mwezi wa Ramadhani katika baadhi ya misikiti unaambiwa kwamba mtu anakuambia mimi naenda kwenye kisimamo, kwa maana ni swala ambayo kisimamo chake ni kirefu, imamu anasoma sura ndefu. Na siku ya Kiyama ni siku ya kisimamo, watu wamesimama. Hicho kisimamo miqdaruhu, makisio yake 50,000 sana, ni miaka 50,000 watu wamesimama. Hebu takhayal, leta fikra, umesimama miaka 50,000. La ilaha illa Allah. Ikiwa ni miaka 50,000 ya duniani, ikiwa ni miaka 50,000 ya akhera, almuhimu miaka 50,000. Na afadhali hiyo ni miaka 50,000 ya duniani, isiyo miaka 50,000 ya akhera. Ikiwa ni miaka 50,000 ya akhera, kisimamo kitakuwa ni kikubwa zaidi. Katika surati Al-Hajj Allah anasema wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna, siku moja ya akhera, siku moja ya akhera ukubwa wake ni sawasawa na miaka 1000 ya duniani. Sasa ile 50,000 ikiwa ni ya akhera, ya duniani itakuwa ni miaka mingapi zaidi? Watu wamesimama, hakuna kukaa. Unaweza ukaiambia nafsi yako ya kwamba nikisimama nikichoka nitakaa, au aliyopo jirani yangu nitamwegemea kidogo. Ni kisimamo kwa maana ya kisimamo. Siku ambayo jua Allah atalishusha duniani, jua lipo mbali mno, hakuna kiumbe ambaye kishafika kwenye jua. Ile miale ya jua tunaipata duniani, na sehemu jua lilipo na duniani hapa kuna umbali mkubwa. Lakini siku ya Kiyama Allah ataliteremsha jua ukaribu wa maili moja. Kwa wale waliofika Dar es Salaam, unatokea stendi, gari ambazo zinaelekea Kigoma, Mwanza, kuna sehemu wanaita maili moja, na wale waliosoma wanajua mambo ya maili ni wapi hadi wapi. Ndiyo jua linawekwa pale, watu wamesimama kutokana na ukali wa jua. Kuna wale ambao jasho zitawafika kwenye miguu, mguu wako umefunikwa na jasho. Kuna wale ambao jasho litawafika kwenye magoti, kuna wale ambao jasho litawafika kwenye viuno, kuna wale ambao jasho litakuwa limewafika kwenye vifua, kuna ambao jasho litakuwa limewafika kwenye shingo, kwenye shingo. Na kuna wale ambao anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, jasho yuljimuhum iljama, limewafunika. Mtu amesimama, jasho limemfika, mapua yapo kwenye jasho, macho yamo ndani ya jasho, mtu amesimama. Na kila mmoja kutokana na yale aliyoyatanguliza duniani. Siku ya ajabu, siku ya Kiyama ni yaumu tubela sarair, siku ambayo Allah anafichua siri za watu. Allahu akbar. Siku ya Kiyama watu watafufuliwa, na namna atavyowafufua Allah subhanahu wa ta'ala viumbe wote wamekwisha tangulia mbele ya haki, wamekufa. Allah ataiteremsha mvua, watu wataota kama uyoga unavyoota au kama bukli mchicha unavyoota, kupitia kile kiungo kilichopo katika uti wa mgongo. Ajabu dhanabe, mvua inanyesha, kile kiungo kinapasua ardhi, mwanadamu anatoka. Watu waliofia kwenye bara la Afrika, bara la Warabuni, bara la Ulaya, bara la Asia, wote wamefufuka. Kila mmoja yupo kwenye kaburi lake alipozikwa. Ndio Allah anauleta moto kutokea katika nchi ya Yemen, katika sehemu inaitwa Aden. Ule moto kazi yake ni kuwaswaga watu, kuwapeleka katika uwanja wa hukumu. Na uwanja wa hukumu upo wapi? Uwanja wa hukumu upo Sham. Sham watu wanaswagwa, watu wa mwanzo na watu wa mwisho wote wamekusanywa katika uwanja mmoja. Wakifikishwa pale, ndio watu wanasimama kwa muda wa miaka 50,000. Hakuna kula, hakuna kunywa, hakuna kukaa, wala hakuna kulala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba watu wakiwa katika uwanja wa hukumu, wajia yaumaidhin bijahannam, siku hiyo moto wa jahannam utaletwa. Katika Sahihi Muslim Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, yu'ta yaumaidhin bijahannama, siku ya Kiyama moto wa jahannama utaletwa. Walaha 70,000 zimam, moto wa jahannama umefungwa minyororo 70,000. Ma kulli zimam 70,000 malaki, katika kila mnyororo mmoja kuna malaika 70,000. La ilaha illa Allah. Allahumma sallim sallim. Moto wa jahannama umeletwa umefungwa minyororo 70,000. Katika kila mnyororo mmoja kuna malaika 70,000. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba yajurunaha, moto wa jahannama unakokotwa na malaika, si kwamba wameubeba, wanaukokota. Moto wa jahannama unaletwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Mulk ya kwamba takadu tamayyazu min al-ghaidhi, moto wa jahannama unaletwa, watu wapo katika uwanja wa hukumu, wanasikia hasira za moto. La ilaha illa Allah. Hebu vuta fikra, moto hasira zake ukoje au zikoje? Takadu tamayyazu min al-ghaidh, moto unakaribia kuchanika chanika kwa hasira, una hamu, moto una hamu. Na wale ambao waliishi duniani hawakumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao walikuwa wanaishi duniani kama wanyama, wanakula wanakunywa, lakini bapa zao za uso hazimsujudii Allah subhanahu wa ta'ala. Moto una hasira. Na wale ambao waliishi duniani wakamwaga damu za watu bila ya haki. Na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba la zawalu dunya ahwanu inda Allah, dunia tunayoishi ndani yake kuondoka pasiwepo kitu kinachoitwa dunia ni bora mbele ya Allah kuliko kumwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia. Zama tulizonazo wallahi ni mtihani. Yani jambo la kuua ni jambo jepesi mno, kama mtu anavyoua mbuzi, anavyoua mbu, anavyochinja mnyama. Kiumbe chenye nafsi, mwanadamu hana thamani. Sheria za Ulaya, mwenye haki ya kwanza ni mwanamke, mwenye haki ya pili ni mbwa, mwanamume ndio mwenye haki ya mwisho. La ilaha illa Allah. Mwanamke kisha mbwa. Ulaya mbwa ana thamani kuliko mwanamume. Mwenye haki ya mwisho ni mwanamume. Baadhi ya maeneo kipengele cha kuua ahwan ni chepesi mno. Wanaeleza watu wa takwimu katika nchi mfano ya South Africa, kila baada ya dakika 7 anakufa mtu. La ilaha illa Allah. Ndiyo dunia hiyo. Baadhi ya watu wanaletewa orodha, hawa watu hawa kesho nisiwaoni duniani, hakuna tatizo mkuu, na kesho watu wanaenda kuzika. Unaua nafsi. Waman kutila madhluma, yeyote atakayeuawa dhulma, dhulma. Allahu akbar. Utamwambia nini Allah siku ya Kiyama? Na ndio aliacha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, Kabla ya kufikia dalili kubwa kubwa za kiyama, kuna dalili ambazo zitakaribia, zitatokea, itafikia zama mtu anauawa, hajui kwa nini kauawa, na yule aliyeua hajui kwa nini nimemuua fulani. Mtu yupo nyumbani na familia, anasikia bomu limedondoka kwenye nyumba yake. Tumefanya nini hadi tuteremshiwe bomu? Mtu anavuka barabara, anapigwa risasi, hajui kwa nini nimepigwa risasi. Na watoto wadogo, kuna baadhi ya nchi unashuhudia matukio, wallahi unasikia nafsi inasisimka, mwili unatetemeka. Mtoto mdogo, askari anaona ya kwamba haina haja ya kupoteza risasi, anatafuta mti, yule mtoto anabanikwa kwenye mti kama mtu anavyochomeka dagaa kwenye mshkaki. Wa idha almauudatu suilat biayi dhanbin qutilat, mtoto mdogo ataletwa siku ya Kiyama kwenye mahakama ya Allah. Wewe fulani, kwa nini umemuua huyu mtoto mdogo? Hana hatia. Baadhi ya nchi unasikia watoto wadogo wanawekwa kwenye vino, mtu anamtwanga mtoto mpaka nafsi inatoka. Dunia, la ilaha illa Allah. Tunaelekea wapi ndugu zangu katika imani? Tumekuwa na vitendo vya ajabu, vitendo ambavyo waliotangulia hawajavifanya. Anasema Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, wale waliotangulia mbele ya haki waliopo makaburini wanajuta, wanajuta, kwa nini tumezembea kufanya mambo ya kheri? Kwa nini tumezama sana kwenye dunia? Wanajuta waliokufa. Na sisi tulio hai tunagombania mambo ambayo waliotangulia mbele ya haki wanayajutia. Wale waliokufa, kuna wale walikuwa na mali, lakini mali zao hazikufanya mambo ya kheri. Na sisi tulio hai, kuna watu wana mali, mali zao zinafanya mambo ya shari. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndio Allah anatukumbusha, fa aina tadhhabun, hivi mnaelekea wapi binadamu? Kwa nini mnafanya mambo ya ajabu? Hamjui kwamba kuna kesho? Na siku ya kiyama imeitwa kesho, haipo mbali. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, makafiri wanaona ya kwamba siku ya kiyama ipo mbali, lakini Waislamu waumini wanaona ya kwamba siku ya kiyama ipo karibu. Ndiyo Muislamu akidhulumiwa anamwambia yule aliyemdhulumu ya kwamba tutakutana kesho siku ya kiyama. Kwa nini? Ana yakini kiyama kipo karibu. Lakini kafiri haamini kiyama. Na kama mtu haamini siku ya mwisho, inakuwa ni sababu ya kufanya maasi kwa wingi katika mgongo wa ardhi, kwa sababu hajali. Na yoyote ambaye haamini ufufuo, huyo ni kafir. Anaeleza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ya kwamba za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, wamedai makafiri kwamba hakuna kufufuliwa. Yeyote anayekanusha kwamba hakuna siku ya mwisho, hakuna habari za pepo, habari za moto, ni habari za Abunuwasi, huyo ni kafir.
Kwamba mtu ukifa ndio kiama chako hicho. Umefia Afrika, utaenda kufufuliwa huko kwenye bara lingine. Siku ya kiyama inatisha. Allahu akbar. Allah anasema yauma yaj'alu alwildana shiba, kutokana na misukosuko ya siku ya kiyama, mtoto mdogo nywele zake zitageuka ni nyeusi, lakini zitakuwa na mvi, kutokana na ahwalu yaumal qiyama, misukosuko ya siku ya kiyama. Na yule anayetaka kuona kiyama mbele yake asome idha shamsu kuwirati na idha samau infatarat, ataona kiyama kipo mbele yake. Idha samau nshaqqat, siku ambayo mbingu zitapasuka pasuka, pasiwe kitu kinachoitwa mbingu. Wa idha nujumu nkadarat, nyota kudondoka dondoka. Katika misukosuko ya siku ya kiyama. Wa idha aljibalu suyirat, milima kuondolewa sehemu yake inakuwa ni vumbi. Misukosuko ya siku ya kiyama. Wa idha albiharu sujirat, mabahari makubwa makubwa yanawashwa moto. Angalia ilmu ya Allah na utukufu wake. Tunaiona bahari, tunaona ni maji. Chini ya maji ya bahari kuna mafuta. La ilaha illa Allah. Mafuta ndio watu wanatumia kuweka kwenye gari zao. Tunaona vituo vya mafuta, mafuta yanatoka chini ya maji, maji kisha mafuta. Chini ya mafuta Allah ameweka moto. Allahu akbar. Siku ya kiyama, ndugu zangu katika imani, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yauma idhin sha'nun yughnihi. Mzazi kama mzazi, namna anavyompenda mtoto, kwamba baba na mama wanaelewana ya kwamba mke wangu, mama fulani, chakula ni kidogo, sisi wawili wazazi tusile hiki chakula, tuwaachie watoto. Watoto wanaachiwa chakula na wazazi, lakini siku ya kiyama wazazi wanawakimbia watoto, baba na mama wanakimbiana. Nyinyi duniani mlikuwa marafiki, mnapendana sana kama pete na kidole. Siku ya kiyama mnakimbiana, kila mtu ni nafsi, nafsi, nafsi. Leo itakuwaje? Kwa sababu kiyama kikifika, yatadhakaru linsan, mwanadamu anakumbuka yale aliyoyafanya katika uhai wa dunia. Fikra inakuja, mkanda wote anao, anakumbuka. Lakini Allah anasema wa anna lahu dhikra, hata kama akikumbuka amefanya uzembe katika maisha ya dunia, ukumbusho wake hautomsaidia chochote. Inakuwa majuto ni mjukuu, muda umekwisha, maji yamekwisha mwagika. Unakumbuka. Na ndio Allah anasema waqalu law kunna nasma' au naqil ma kunna fi ashabi sa'ir. Laiti tungelikuwa tunasikia mawaidha, akili aliyotupa Allah tukaifanyia kazi, kwamba duniani tumeletwa ni kwa ajili ya ibada, ndiyo shabaha kubwa. Lakini sisi na ibada ilikuwa ni baina ya mashariki na magharibi, tulikuwa tunafadhilisha kazi za kidunia kuliko ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ni mlinzi usiku mzima, unalinda nyumba ya mtu, Allahu akbar, Allahu akbar, huswali, lakini mlangoni upo mpaka umauti unakukuta. Kazi yako ulikuwa ni mlinzi, haukumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Unajuta, unajuta. Unaenda kuomba kazi sehemu, yule bosi anakuambia ya kwamba kazi ipo, lakini anayekuja kufanya kazi mambo ya kuswali swali hakuna. Kwa chagua moja, kama unataka kuswali swali nenda, kama unataka kazi, kazi ipo. Unaiambia nafsi yako ya kwamba nipo na familia, acha nifanye kazi, mambo ya swala swala itakuwa ni baadaye, siku mkataba ukimalizika ndio nitaswali. Unaona ya kwamba kazi ni bora, kazi ni bora kuliko kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Dakika ngapi unamwabudu Allah? Dakika 5 umemaliza swala, washindwa. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Allahu akbar. Ukiangalia katika Sahihi Muslim, anaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na siku ya Aljumaa. Hii Aljumaa, siku ya Kiyama itakuwepo. Siku ya Kiyama hakuna siku ya Jumamosi wala Jumapili wala Jumatatu wala Jumanne wala Jumatano wala Alhamisi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala atawapa ilham watu wa peponi kwamba leo ni siku ya Aljumaa. Watu watatoka kwenye pepo zao, aina zote za pepo, milango yote minane ya pepo, watu wa peponi watatoka, watakwenda katika sukul janna, sehemu kuna uwanja mkubwa panaitwa soko, soko la peponi. Hapo ndiyo sehemu ambayo waumini wataonana wao kwa wao, ndipo tutapowaona maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wale maimamu wakubwa wakubwa tulikuwa tunawasikia. Unamuona Imam Shafi ndio yule, Imamu Abu Hanifa, Imam Maliki, Imamu Ahmadi, unamuona Sheikh Abdul Qadir al-Jailani na mashekhe waliotangulia. Unakwenda pale unamsalimia, utamuona Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, utamuona Abu Huraira radhiyallahu anhu, utamuona Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, utamuona Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu na masahaba kemkem. Ndio sehemu tutawaona manabii. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tu miongoni mwao. Unamuona Nabii Adam alayhi salam, nabii ambaye aliumbwa na Allah, Allah akampulizia roho bila kupitia Jibril alayhi salam. Unamuona Nabii Nuhu alayhi salam alivyowalingania watu wake zaidi ya miaka 900 na utamuona Nabii Ibrahim alayhi salam, baba wa imani. Utamuona Nabii Sulaimani alayhi salam ambaye alikuwa anamiliki majini, wadudu, wanyama duniani. Utamuona Nabii Isa alayhi salam ambaye baadhi ya watu wanadai kwamba alikuwa ni Mungu. Hapo utamuona Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Allahu akbar. Katika sukul janna watu wamekaa kwenye viti, wale waliopo nyuma wataona ya kwamba hakuna waliokaa sehemu nzuri kama wao. Unaona mambo ya kidunia kwamba vile viti vya mbele ni viti vya VIP, watu maalum, lakini wale makabola wanapelekwa nyuma kule.
Lakini siku ya Kiyama wale wa nyuma wataona ya kwamba hakuna wabora waliokaa sehemu nzuri ya ki-VIP kama wao. Siku ya Kiyama ni siku ambayo Allah anasema ndani ya Qur'an, wanaza'na ma fi sudurihim min ghil, chuki, nongwa, fitna, husda, vyote vinaondolewa, vyote vinaondolewa. Watu wana roho safi. Duniani mliwahi kugombana, kule inakuwa ni habari tu. Ewa wewe ulikuwa mchokozi wewe, la ona lukichwa lule. Mnakumbushana duniani, lakini nongwa Allah kisha ondoa. Mnakumbushana ya duniani. Ewa fulani yuko wapi? Yule tulikuwa tunasoma naye, yani nakumbuka, yani yeye alikuwa anatoka wa mwisho, yuko wapi? Yupo kule nyuma kule. Unaenda mnaonana vipi? Sasa ulikuwa hauna akili, imekuwaje uingie peponi? Acha, dhalika fadhlullahi yu'tihi man yasha. Watu mnakumbushana duniani. Allahu akbar. Pale katika sukul janna watu wamekaa, kipi kinatokea? Kila aljumaa watu wa peponi wanatoka kwenye pepo zao wanakwenda katika sukul janna. Viti vimeandaliwa, viti vya dhahabu, vya fedha, vya lulu, vya almasi, madini mbalimbali, watu wamekaa. Kuna muhadhara, anayetoa muhadhara ni Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Izzati wal Jalal. Hijabu, pazia iliyopo baina ya viumbe na baina ya Allah inaondolewa. Allah anasema ujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Siku ya Kiyama nyuso, sura za watu zitakuwa na nuru, zitakuwa na nuru. Ila rabbiha nadhira, zinamwangalia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie miongoni mwao. Wa ujuhu yawma idhin basira, kinyume chake watu waovu nyuso zao zitakuwa ni mbaya mbaya, hazitopata fursa ya kumwangalia Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mambo ya kidunia, wewe unasoma lakini unaambiwa na mzazi wako ya kwamba kuna mtu anayekusomesha, viatu yeye ndo ananunua, madaftari, nguo, ada, chakula ambacho tunakula ni mtu fulani, mpaka umemaliza darasa la saba, umemaliza sekondari, umeingia chuo, ukaongeza degree. Sasa unaambiwa ya kwamba yule mfadhili wako kesho anakuja kukuona. Utakuwa na shauku kiasi gani, hamu kiasi gani ya kumuona mfadhili? Itakuwaje siku ya Kiyama kumwangalia Allah subhanahu wa ta'ala? Watu wametulia kimya, hakuna kutikisika, watu wanavyomwangalia Allah subhanahu wa ta'ala. Mazungumzo yamemalizika, watu wanarejea, mmekutana na marafiki. Upo sehemu gani? Nipo pepo namba 9. Mimi nipo kwenye Jannatul Firdausi. Mimi nipo kwenye Jannati Adeni. Mimi nipo kwenye Jannatul Ma'wa. Milango minane ya pepo, kila mmoja anampa anwani ndugu yake. Kuna muda wa kutembeleana, mnakutana, mnapiga story.
Wayatufu alaihim ghilmanun mukhalladun. Mmekaa tu pale, kuna vijana wafanyakazi, watoto wadogo wadogo wanapita pale na magilasi yakiwa na juisi aina tofauti tofauti, sio juisi ambazo watu wanaweka maji. Niletee juisi ya tende, tende za peponi. Allahu akbar. Hii juisi ya nini? Hii ni maembe. Peleka kule. Ile ya nanasi leta. Allahu akbar. Kuna wale wanapita na vinywaji, kuna wale wanaopita na samaki. Wewe ulikuwa ni mpenzi wa samaki za kuchomwa. Duniani ulikuwa unakula samaki pamoja na vitunguu na pilipili pembeni, zinaletwa. Watu wanapitisha pale, wafanya kazi. Wewe ni kula tu. Niletee kuku ya kuchomwa pale, kuku inaletwa, ni kun fayakun. Kija kazi, mfanya kazi amepitisha pale, unakula kuku mzima. Ni kula na kunywa. Allahu akbar, Allahu akbar. Duniani uko unapenda, kuna samaki anaitwa singa, singa na maroe. Duniani ulikuwa unakula singa, unavua shati, zinaletwa pale zikiwa na moto, unakula singa na maroe, vitunguu kwa wingi pale, pilipili. Wewe ni mpenzi wa soda, mpenzi wa juisi, mpenzi wa maziwa, vipo pale. Watu watapewa nguvu ya kula, nguvu ya kula. Ndio hivi viwiliwili tulivyo navyo havistahiki kupata neema za peponi. Hivi ni viwiliwili vidogo. Hapa duniani kuna baadhi ya maeneo ukikaribishwa unaona meza namna ilivyochafuka kwa vyakula, yaani konda zinaanza kutoka hujala, unaanza kumeza mate kwa harufu tu ya vyakula. Akhera itakuwaje huko? Allah atabadilisha hivi viwiliwili, anawapa watu viwiliwili vingine ambavyo vitaweza kupata neema za peponi barabara. Katika mambo ya peponi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kwenda chooni. Chooni ni duniani, huko unapata tabu. Baadhi ya watu hawawezi wakapata choo mpaka apige bomba. Hakuna mambo ya bomba kule, wala hakuna mishipa. Duniani unaulizwa na mke wako, utakula leo? Hapana, niko vibaya mke wangu, unataka uniue na mapema. Kule hakuna, kule ni kula, kula na kunywa. Tena chakula ambacho unakula, anasema Allah, ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun, chakula ambacho nafsi yako inapenda. Wewe ukitaka marumbu utayapata, nyamnyamu utapata, kauzo utapata. Wewe ulikuwa na hamu ya mgara utapata. Duniani ulikuwa ni mpenzi wa mabodaboda yale makubwa makubwa, utakuwa nayo. Allahu akbar. Ma tashtahihi al-anfus, kile ambacho nafsi yako inataka utakiona. Wataladhu al-ayun, na mambo ambayo nafsi yako ikiangalia, nafsi inafurahi, macho yako ikiangalia, utakipata. Zama tulizonazo katika mambo ya dunia, kuna gari niliiona South Africa, kuna watu wana pesa, gari ilipita barabarani, mmoja nilikuwa naye akanionyesha, Sheikh, unaona ile gari ni katika gari za kisasa, ukiwa na remote yake ile gari, wewe umeshuka, unabonyeza remote, ile gari inajipeleka sehemu nzuri ya kujipaki, inaangalia wapi kuna nafasi nzuri, gari yenyewe inakwenda inatulia. Upo nyumbani unabonyeza remote, gari inatoka kule inakufuata ulipo. Haya ni mambo ya kidunia, nafsi inapenda, inafurahi.
Itakuwaje siku ya Kiyama? Vitu ambavyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, a'adatu liibadi salihin, nimewaandalia waja wangu wema. Maandalizi kayafanya Allah subhanahu wa ta'ala, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatarun ala qalbi bashar, nimewaandalia waja wangu wema mambo ambayo macho yao hajawahi kuona wala masikio yao hayajawahi kusikia wala katika moyo wao, yani kupitia, yani fikra kupita ndani ya moyo bado. Ndio mambo ambayo waumini watakutana nayo siku ya Kiyama. Allah tujalie miongoni mwa hao. Yote hayo ndugu zangu katika imani yanapatikana kufanya amalu salih, matendo yaliyokuwa mema. Jipinde hapa duniani, pata tabu, hasa katika hii swala ya alfajiri. Wallahi ni mtihani, wengi hawaswali na adhana wanaisikia, lakini wewe Allah anakuamsha, umetoka nyumbani unaelekea msikitini, na uende unapoishi na msikiti kuna hatua, lakini hujali kwa ajili ya kumridhisha Allah. Muombe Allah, muombe Allah kufishe katika ibada, utaona faida yake siku ya Kiyama. Hiyo ni siku ya Kiyama ndugu zangu katika imani. Mambo ni mengi. Na Abu Huraira radhiyallahu anhu, kwa kumalizia, alikuwa na mwanafunzi wake anaitwa Saidi ibn Musayyab rahimahullah. Walikuwa wakiongea, wakimaliza maongezi, wakati wanaagana, Abu Huraira radhiyallahu anhu anamwambia Said ibn Musayyab ya kwamba sanaltaqi ila suqil janna, ewa tutakutana katika soko ya peponi. Saidi anamuuliza shekhe wake, je, peponi kuna soko? Asema naam, kuna soko huko, ndio sehemu watu watakuwa wanakutana kila wiki. Ewa tutakutana katika soko ya peponi, ewa tutakutana katika soko ya peponi. Allahu Akbar. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitahidini katika maisha ya dunia haya. Ni maisha mafupi kwa yule mwenye kuzingatia, lakini kubwa kwa mwenye akili, yatakiwa ajikite katika ibada. Ibada, ibada, ndugu zangu katika imani, na wakina mama majumbani, ibada, ibada. Dada zetu majumbani, ibada, ibada. Fanya shughuli zako za duniani, lakini usisahau ibada. Swala tano, swala tano. Wakina mama kujistiri, kujistiri. Itakuwa ni furaha, ni neema. Familia yako ulikuwa nayo duniani, Allah anawaweka pamoja peponi, kama alivyoeleza ndani ya Qur'an, wattaba'tuhum dhurriyyatuhum alhaqna bihim dhurriyyatahum. Watu wamefanya mema, familia imefanya mema hapa duniani, siku ya Kiyama Allah anawakutanisha familia nzima. Baba yupo, mama yupo, unaona kaka, unamuona dada, unamuona bibi, unamuona babu, yupo peponi. Yaani unakuta ni kama baadhi ya vijiji, unakuta ka kijiji kazima ni familia tupu. Baadhi ya maeneo yapo hivyo, pale ni kwa babu, pale kwa bibi, pale kwa shangazi, pale kwa mjomba, pale kwa kaka mkubwa, pale kwa dada mdogo, pale kwa nani, ka kijiji kazima. Na peponi inakuwa hivyo. Familia imefanya mema, basi pepo zao zitakuwa karibu karibu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atupe afya na nguvu za kumwabudu kwa usiku na mchana. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asamehe madhambi yetu ya siri na ya dhahiri. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tudumishe katika ibada. Allah atufishe tukiwa ndani ya ibada. Allah atufufue siku ya Kiyama tukiwa katika kundi la wafanya ibada.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala wasamehe Waislamu waliotangulia mbele ya haki. Allah jalia kaburi zao kuwa bustani katika bustani za peponi. Wale waliokuwa katika neema Allah wazidishie neema, na wale waliokuwa katika adhabu Allah waondolee adhabu. Allah, na sisi tuliokuwa hai tunakuomba tupe husnul khatima. Allah tunakuomba tupe husnul khatima. Allah tunakuomba tupe husnul khatima. Allah tufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.